Media leo tena kwenye Zero Factor Exclusive tuko na mtu mzima Harmorapa kama anavyofahamika hivyo kwenye Bongo Flava. Ametrend na ngoma zake kadha wa kadha, lakini vile vile ametrend na kiki zake kibao yani. So leo bwana kwenye Zero Exclusive utakuja kujua usivyovijua. Inakuwaje mzee?
Da, Kinyamwezi imesaundi poa.
Mia mia.
Ile ile imesaundi.
Hivi umerudi lini kutokea Kenya kule?
Saizi nakuwa kama nakuwa na wiki 3 hivi.
Wiki 3. Umekaa muda gani Kenya?
Kenya nimekaa miezi mingi, at least kama 3 months.
3 months.
Yeah.
Kwa hiyo ulivyokaa hii miezi mitatu ndio Kiswahili chako kimeharibika kabisa.
So kama kimekuwa kimeharibika, sema inakuwa kwamba imekuja automatic. Unajua sometimes unakuwa ukikaa miezi mingi inakuwa lazima unapoamka, unapolala. Kwanza ukiamka unakutana na wale wale ambao wanakuwa na sound vile. Kwa unakuta mwenyewe tu una adapt afu unakuwa inakamu hivyo.
Okay. Yeah, unachukua. Okay. So juzi kati hapa tumeona ile clip yako inayotembea mitandaoni kwamba umeingia kwenye stage uko kwenye machela nini. Ile idea ilikupa nani?
Unajua mimi nikijizungumzia mimi najizungumzia kama mfalme wa kusini.
Yeah.
Unajua siku zote mfalme anakuwa anabebwa, wala halindwi. So kwa hiyo na mimi nikaamua kwa nini sibebwe.
Okay. Lakini huoni kama unamtania Mungu kuingia na machela kama vile ukijifanya kama mgonjwa ili hali una afya?
Mimi sikukampale kama mgonjwa.
Okay.
Sema nilikampale kama nani? Kama so artist, yani kama mnani mfalme.
Artist.
Unajua mfalme sana bebwa.
Okay.
Unajua.
Yeah.
Sema ile kwa labda kwamba yale machela kwamba watu ndo wanahisi ile nani yake mpe nilikam kama mfalme.
Okay. Lakini tumezoea kwamba mfalme huwa anabebwa na machela akiwa amekaa kwenye kile kiti cha kifalme. Sasa wewe uliingia huko umelala kabisa, ile inakuwaje?
Ile ilikuwa ilibidi sound vile cause unajua kama nilivyosema kama mfalme, afu kwamba hapo hapo mimi ni artist, unaona.
Yeah.
So kwa hiyo kuna
Okay. Bana, niko na Harmorapa, bila kusahau tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakuwezesha wewe kupata vitu used ikiwa unataka kuuza ama kununua. So unaweza ukacheck nao kwa mawasiliano yao ya simu ambayo yanapita hapo chini, lakini vile vile kwenye mitandao yao ya kijamii. Unajiita mfalume wa kusini, sio?
Unajua mimi sijitagi ila kwamba kuna kutama people ndo wananicall hivyo.
Na vipi kuhusiana na Konde Boy mwenyewe? Huoni kama unataka kuchukua nafasi yake?
Unajua kila mtu anakuwa na nafasi yake katika maisha, unajua.
Yeah.
Na Mungu ndo anapanga kila kitu, unajua kwamba Mungu ndo anajua kesho wewe utakuwa wapi na utakuwa nani.
Yeah.
So kwamba siwezi kuchukua nafasi ya mtu, unajua mimi nabaki kwa mimi na mwingine anabaki kwa yeye.
Okay. Vipi kuhusu collab yako na Jay-Z? Imefikia wapi?
Nikizungumzia collab na Jiga shemeji, so kwamba collab ipo itakam.
Yeah.
So na kuna mipango ambayo anajua ile sister yake, yani ile mpenzi wangu, so kwa hiyo ndo anaiweka sawa, unaona, ili niweze kufanikisha ile collab.
Na leo naona umekuja peke yako, umemwacha wapi wife?
Yeye bado yuko Nairobi.
Kwa hiyo anaishi Nairobi.
Anaishi Nairobi kikazi.
Aha, kwa hiyo na wewe utarudi tena Nairobi.
Lazima nirudi, ni lazima.
Okay, kwa hiyo unaenda kuhamia huko?
So kama kuhamia, unajua kwamba mimi ni TZ, so kwa hiyo inakuwa lazima kule naenda one time afu narudi pia, kwa sababu ni huku nakuwa na vitu vingi yani.
Vipi kuhusiana na biashara yako ile ya mikoba ya mitumba? Utakuwa umeiacha kabisa?
Da, ile naweza nikasema sijaiacha, ila sijaifanya muda mrefu toka nimekuwa hapa, unajua.
Yeah. Okay.
Ila pia naweza nikaja nikaifanya kidesign fulani kwa, unajua, kwa sababu siwezi kuwa hapa, kwa lazima siwezi kufanya kama nilivyokuwa nafanya awali.
Okay. Wakati tunakuja ulisema kwamba wewe sasa hivi ngeli haikupigi chenga, na kama tunavyoona kwamba uko sasa hivi na mama mzungu yule pale. Kwa hiyo tunaweza tukapiga ngeli kidogo hapa.
Ukizungumzia ngeli mimi nakuwa sielewi unamaanisha nini.
Namaanisha English.
English ile ambayo inakuwa ina sound wapi, TZ au ina sound Nairobi au ina sound UK?
Yeah. Popote pale, popote pale chagua wewe.
Hapo nakuwa inabidi uniambie ili mimi nione
Sawa, tupige ile ya KTZ, TZ.
ya KTZ inakuwa inanishinda sana.
Aha, ya Kikenya.
Ya Kikenya inakuwa inatoko hivyo hivyo, so lakini unajua nikisema nini toko ya Kikenya itakuwa hapa TZ mtu ni understand well.
Hebu fanya kama unamuomba collab Jay-Z hivi kwa ile lugha ya kwao ile.
Sema shemeji.
Na shemeji yako yani unamuomba, ehe, twende.
Hapo inakuwa ina sound poa.
Na
Sina toko tu.
ehe, ndo hao yani unatoko hao.
TZ mnapenda kunichola.
Hamna, si hatukuchori, tunakwambia ukweli.
Kweli?
Wewe unajua uko vizuri sana.
Sasa hapo nakuwa nani sana. Sio kwamba eti kwamba nimekaa kule sana ndio kwamba eti waboga natoko sana yo yo that's what's up mkuu.
Yeah.
Guy inakuwa ile sound poa ni. Unajua.
Sasa unafikiri bila kuzungumza Kiingereza yule Jay-Z unawasiliana naye vipi?
Waga tunakuwa tunatoka English, unajua hata kwamba tunachekiana video call.
Yeah.
Yo that's what's up I'm brother in law nini, I need your collaboration. I'm all up your boy from TZ Tanzania, Mnyamwezi hapo, unajua zile. Hivyo kwa hiyo anajua ana understand wewe yani.
Kwa hiyo huwaga unajitambulisha ikiwa anafahamu kabisa wewe ni shemeji yake kutoka Tanzania. So kila ukimpigia wewe unajitambulisha.
Ano, siwezi kujitambulisha kila nikimcall cause na kwa namba yangu kaisave na mimi namba yake nimesave, unajua hata kama anakuwa ananicheki najua kabisa aje, Mlamu shemeji, najua hii inakuwa na sound poa.
Yeah. Okay. Okay. Mlamu. Mlamu ni nini?
Mlamu kule kwetu kule kama shemeji kwa lugha ya kikwetu kule kusini.
Okay. Sawa. Okay, so ikitokea leo unatakiwa ugombee labda na ubunge ama nini, jimbo gani ambalo wewe ungependelea?
Mimi kwetu kule kusini kule asa kule Masasi unajua.
Mm. Yeah.
Kwa sababu mimi ni mtu wa Masasi.
Masasi, yeah. Okay, unafikiri ni kwa nini watakupa kura wewe?
Unajua labda unajua kwa sababu mfano huwezi kusema atanipa kura mimi kwa sababu labda nimekuwa Harmorapa, hapana, lakini lazima uwe na vigezo ambazo vinakufanya wakupe kura na kuamini.
Yeah. Yeah.
Unajua sometimes kuna ile unajua kabla hujagombea cha kwanza unatengeneza mazingira kuaminisha watu kwamba wewe hata ukipewa yale majukumu unaweza ukayamudu, unajua. Kwa lazima utengeneze mazingira, uwe karibu sana na chama nini, unajua ile uwe karibu sana na wananchi.
Okay. Mm. Mm.
Yaani kwamba utengeneza mazingira yani kama kabla miaka miwili au mitatu unatengeneza mazingira kama hayo kidogo, hata siku ukienda kugombea na kuwa na sound poa.
Mm. Sawa. Tofauti na mziki unafanya kitu gani kingine?
Tofauti na muziki, na mishe mingi sana.
Yeah, niorodheshe.
Siwezi kusoundisha zote au hata moja, so ila kwamba tu unajua out of muziki unajua mimi nafanya business, unajua.
2, 3. Yeah. Kuna watu wameniambia wanataka kujua umri wako na hawa ni mashabiki wako wakubwa sana, so unaweza ukawatajia labda umri wako.
Mimi na miaka 9.
Miaka 9. Umezaliwa mwaka gani?
2011.
2011, eh? Kwa hiyo ukipiga mahesabu mpaka sasa hivi una miaka 9, eh?
Wewe unajua kia hesabu au tuhesabu?
Ya, twende.
1 2 3.
Mhm. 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 Inakuwa kama 8.
Hati sina sound 2011, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
19. Umehesabu na ule wenyewe, ila Watanzania tumezoea uaga tunauacha ule. Sawa, kwa hiyo okay, so una miaka ime sound fresh.
Lakini sema sound. Haija sound.
Kwa hiyo una miaka 9 hapo umeshaota na ndevu tayari.
Hapo sawa. Unajua sisi au mimi hapo unajua kwamba nimeza yani familia yetu au ukoo wetu kwamba kwa fulani kama ya kuku wa kizungu, sio kwamba unakuwa tofauti na ile yani kwamba umri mtu ukimwangalia muonekano uendane na ile age ambayo anakuambia au si inakuwa sound poa, kwa sababu unakuwa tunakuwa fast, ni kama kuku wa kizungu ndani ya wiki moja una mwezi wa kumla nini fresh kama jogoo na kwa jogoo kweli.
Yeah. Mm. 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 Aha.
Kwa hiyo ndo ile ndo mbegu yetu ya kule kwetu unajua. Kwa hiyo
Sawa. Yeah. Kwa hiyo yule mke wako umeshamuoa tayari ama ndio bado mnaendelea kuchunguzana?
mke upi? Mimi sijatangaza ndoa.
Aha, kwa hiyo una girlfriend tu?
Hapo ita sound.
Okay, una mpango gani na huyu girlfriend wako?
Mipango ipo unajua, ila kwa sababu unajua ndo ni mwanzo.
Mm. Mm.
Ila mipango ipo kwa sababu unajua kama mshafikia mmemaliza mwezi huko mtu uko naye.
Mm.
Kwa hiyo kuna mipango lazima itakuwepo.
Mm.
Ila kama siku ya kwanza ya pili zile inakuwa huwezi kupanga mipango kwa siku ya kwanza ya pili kwa sababu kila mtu anakuwa bado ile ana imani na mwenzie unajua.
Yeah.
Hivyo yani au unakuwa na kitu fulani haraka haraka labda inakuwa kama take away nini afu unatembea, si unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo ukishamaliza nane mwezi wa pili unajua pale lazima mtakuwa mnaanza kuwaza future yenu pia unajua.
Mm. Okay. Kama tunavyofahamu Jigga bwana ni mtu mkubwa afu ni tajiri sana. Sasa unafikiri wewe mahari watakayo kutajia utaiweza?
Alafu kwenye love hamnaga mahari unajua wazungu waga wanaga mambo ya mahari, so unajua.
Mm. Mm.
Ila mfano nikizungumzia ngozi nyeusi au sasa huku TZ ndio unakuta kuna mahari nini, lakini kule wanaga hizo kwa sababu kama hela anazo.
Mm. Yeah.
Sasa hata akisema nitoze anaweza akatoza nini.
Okay. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ina sound tu love la kweli, akiwa na love la kweli bindashi nini na kwa Kinyamwezi na.
Lakini wana kitu kinaitwa bride price, na bride price kwa Kiswahili tunatafsiri kama ni mahari. Sasa labda umeshaongea naye kuhusiana na labda mila za kwao?
Hiyo nimetoka nao, lakini unajua kwa sababu bado hatujafika huko. Itapofika hiyo time mimi nahisi kila kitu kitakuwa wazi, afu itajulikana tu kwamba mahali shilingi ngapi au kama napewa tu mtoto kanishanielewa Kinyamwezi, unajua niishi nao.
Okay. Yeah, okay. Na ulisema kwamba yule mzungu wako ni mkali kuliko wa Harmonize. Vipi wewe ni mkali kuliko Harmonize?
Vipi?
Wewe sasa kama Harmorapa, na wewe ni mkali kuliko Harmonize?
Kozi inakuwa sijioni face.
Oh, okay.
Kwa hiyo inakuwa kwa hiyo inakuwa sijijui.
So hujijui ulivyo.
Kwa hiyo siwezi kusema mimi na yeye nani, unajua ile.
Okay. Mkali wenu mara nyingi sana amekuwa akikutania kwamba una sura mbaya na nini. So wewe huwaga unajifeel vipi yani mtu kama huyu mkali wenu akikuita una sura mbaya?
Narudia, naendelea kusema kama nilivyosema, mimi nakuwa sijioni face, unajua.
Yeah.
Lakini pia kama nikimzungumzia mkali wenu ni mshikaji wangu, so nakuwa na sehemu kibao, sehemu tofauti, japo sio kila siku.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna sehemu kabla kwenye show, mfano ilikuwa Maisha Club pale kwenye stage, baadaye nikasema kati ya mimi na mkali wenu nani handsome boy.
Yeah.
Kule kaangukia kwangu mimi ni handsome boy zaidi ya mkali wenu, unajua.
Okay.
So kwa hiyo na sio kama yani kama mara tatu kuna sehemu nishafanyaga hiyo show. Mwisho wa siku napata kula mimi ndo handsome boy kuliko mkali. Hata ukimwangalia mkali na kwa ukimwangalia tu ni mweusi yani hata yani hapana.
Yeah, kweli. Okay, so neno moja la kizazi sana kwa mkali wenu.
Hamna, hiyo ni mwanangu. Hiyo ni mwanangu kwa.
Kwa hiyo unamwambia nini sasa kupitia Triple Media sasa hivi?
Hapana tu akaze tu mdogo wangu.
Akazi, kwani mtoto mdogo bado, sio?
Akaze mtoto mdogo lakini.
Tumeona lakini na yeye ameingia kwenye music na tunafahamu kwamba wewe ni mkongwe katika music. Unaonaje aina yake ya uimbaji na nini itamtoa?
Unajua swala kumtoa inategemea promo, unajua muziki ni pia unahitaji promo, muziki unahitaji upepo sometime, unajua.
Yeah.
Ila haijalishi kwamba unafanya nini au unaimba nini. Kama mashabiki wakiipokea nyimbo, nyimbo lazima iende tu, utake usitake.
Okay.
So kwa hiyo hiyo unaweza ukamtoa, mimi sijui. Lakini kwa sababu unajua unapofanya kitu unakuwa na lengo ikutoa au ikulipe. So kwa hiyo imani ipo siku atatoka. Na watu atasound kama mwanamuziki, so yule mchekeshaji, lakini kwa sababu tumemfahamu kupitia uchekeshaji, atabaki kuwa mchekeshaji hata kama ataimba kama nani, unajua.
Okay.
Ataimba kama Alikiba, hata kama kumzidi kama Alikiba, lakini mwisho wa siku atabaki kuwa mchekeshaji.
Yeah. Sawa. Okay, tunaona kwamba kiki yako kubwa ilianzia kwenye wewe kufanana na Harmonize. Umeshawahi kukutana na Harmonize na kuongea naye chochote?
Sikumbuki.
Ukumbuki? Okay, umeshawahi kuwa na mawasiliano yoyote na WCB?
Siwezi kuwa na mawasiliano.
Huwezi. Huwezi kabisa hata wao wakikutafuta.
Na wakinitafuta lazima atakuwa na point ya kunitafuta.
Kwa hiyo kama WCB wakitaka kukusaini wewe kwenye kampuni yao.
Mbona uniulizi mimi kwa saini wao kwenye kampuni yangu?
Wewe una kampuni kumbe?
Unanichukuliaje?
Uko good.
Mungu ana blessing.
Kwa hiyo wewe Diamond leo akisema anataka umsaini kwenye lebo yako, una fresh.
Yes, makubaliano na maandishi tu, unajua inakuwa na sound poa. Unajua hata mimi hivyo hivyo, so makubaliano na maandishi unajua inakuwa kila kitu kinaenda fresh.
Aha. So Diamond anawafanyia wasanii wake mpaka video za milioni 30. Sasa wewe unaweza kuprovide hii kitu?
Mimi nahisi unajua hamna kinachoshindikana chini ya jua.
Yeah.
So unajua kama ulikuwa unifahamu sasa hivi unanifahamu, so kwa hiyo huwezi jua kwamba nimetumia cost gani au nimetumia cost ngapi, unajua mpaka hapa nilipo.
Yeah, sure. Okay.
Japo nilikuwa niko na mtu nini, bosi anawezesha, unajua Nashukuru Mungu.
Yeah.
So lakini hivyo mwenyewe, so napambana hivyo. Kwa hivyo vyote vinawezekana, unajua hata zaidi ya milioni 30 hata 100 kama inahitaji hivyo video unaweza ukafanya.
Okay. Tunafahamu kwamba wewe sasa hivi ni mtu mkubwa na una hela nyingi sana mpaka una uwezo wa kuprovide a video kubwa kama hivyo na nini. Unamiliki gari gani?